Somo letu la jioni ya leo lina kichwa kinachosema kwa dhabihu tukufu. Kwa dhabihu tukufu ndilo somo letu la jioni ya leo, nami niwaalike tuweze kuomba. Tuombe. Baba wa mbinguni na Mungu wetu wa upendo, asante sana Bwana kwa sababu ya wema wako unaoendelea kututendea. Asante kwa Roho wako Mtakatifu ambaye ametuvuta kila siku, wengine kuja katika ukumbi huu kulisikiliza neno lako, lakini wengine kila wakati na saa kama hizi kukaa kando ya vyombo vyao vya kielektroniki ili kufuatilia mahubiri haya. Ni upendo wako tu na rehema zako ndizo zinatuvuta. Asante kwa kuwa unakusudi kutukomboa kupitia kweli zinazohubiriwa mahali hapa. Tusaidie Bwana kuamini ukweli huu utakaotuweka huru. Neema yako sasa iwe pamoja nasi katika jina la Yesu. Amina. Ukweli wa leo tunajifunza katika maandiko matakatifu katika somo ambalo lina kichwa kinachosema kwa dhabihu tukufu. Katika kitabu cha Qur'ani sura inaitwa Suratu As-Saffati, sura ya 37 aya ya 107, neno linasema tukamtolea fidia kwa dhabihu mtukufu. Tukamtolea fidia kwa dhabihu mtukufu. Hii ni dhana ya fidia ndani ya Qur'ani tukufu ama kikomboleo ndani ya Qur'ani tukufu. Maana ya dhabihu, dhabihu ni neno la Kiswahili, lakini pia linatokana na neno la Kiarabu. Dhabaha, alichinja. Dhabihu ni kichinjo. Kwa hiyo hili linatokana na mnyama wa kuchinjwa. Dhabihu, neno dhabihu halipatikani isipokuwa kwanza amekuwepo huyo mnyama wa kuchinjwa. Hii ina maana kwamba kumbe kuna mtu aliwahi kukombolewa aondokane na kifo, na kikomboleo hicho kilikuwa ni mnyama wa kuchinjwa. Sasa somo hili lina mantiki kubwa sana, lina maana kubwa sana kiroho. Na leo tutalianza tu kwa utangulizi, lakini sana tutalimalizia kesho. Hii dhabihu ni kitu gani? Na huyu aliyekombolewa kwa dhabihu hii ni nani? Leo tutaangalia. Leo tunaangalia kisa cha Ibrahimu na mwanae. Angalau kwa kuanzia hatumjui ni mwana huyu mwanae ni nani, kwa sababu Ibrahimu alikuwa na watoto. Awali kabisa alikuwa na watoto wawili, mmoja kwa Hajiri na mwingine kwa Sara. Baadaye huko alikuwa pia na watoto wengine sita kwa Ketura. Lakini bila shaka hapa haya ni maisha yake ya mwanzo mwanzo ya Ibrahimu, inahusikana na hawa watoto wawili Ishmaeli na Isaka. Hasa hasa ni nani basi alikusudiwa kutolewa hiyo dhabihu? Awali ya yote tunapata dokezo kutoka kwa wanachuoni wa Kiislamu. Wanachuoni wa umma wa Kiislamu wanasemaje juu ya jambo hili? Mwanachuoni Imam Tabari katika machapisho yake ama kazi kubwa aliyoifanya inaitwa Tarikh Tabari. Tarikh Tabari, yani historia. Huyu ni mwanachuoni wa kihistoria.
wa zama zile za kale wa Kiislamu, anasema katika juzuu yake ya kwanza ukurasa wa 263 mpaka 270, ukipata muda unaweza kusoma mahali hapo. Anasema ihtalaf as-salaf min ulamau umat nabiina sallallahu alaihi wasallam, wamehitilafiana masalafi na maulama wa Kiislamu fi aladhi amara Ibrahimu bidhabihihi, kwa yule ambaye Ibrahimu aliamuriwa amchinje, minal abnaihi, kutokana na watoto wake. Faqala baadhuhum, baadhi yao wamesema huwa Ishaqa, ni Isaka bin Ibrahimu, mwana wa Ibrahimu. Waqala baadhuhum, na baadhi yao wamesema huwa Ismaili bin Ibrahimu, ni Ismaili mwana wa Ibrahimu. Sasa hii ina maana wanachuoni wa Kiislamu wanakubali kwa wengine wanasema huyo aliyekusudiwa kuchinjwa ni Isaka, wengine wanasema huyo aliyekusudiwa kuchinjwa ni Ishmaeli. Ni nani aliye sahihi? Tuendelee. Anasema waqad rawiya an Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kul kaulain, anasema kauli mbili hizo zote zimepokelewa kutoka kwa Mtume. Anaendelea kusema ghair an dalilat min alquran ala sihat luyat, na hata hivyo kwa usahihi kulingana na dalili itokanayo katika Qur'ani, usahihi wa mapokezi alati lawiyat, kwa yale yaliyopokewa anahu sallallahu alaihi wasallam anahu qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema huwa Ishaqa. Kwa kweli kulingana na dalili kauli sahihi Mtume amesema ni Ishaqa. Wa audhaha, na hiyo imedhihirika ni wazi kabisa, wa ibayan, na ni bayana minhu ala sihati al-akhira, hii ya kusema kwamba aliyekusudiwa kuchinjwa ni Ishaqa, hiyo ni bayana kuliko ile ya mwanzo ya kusema aliyekusudiwa kuchinjwa ni Ismaili. Sasa baadhi ya wanachuoni sasa, kwa mfano hii ni hadithi ya Abi Huraira. Abi Huraira an Qabat, kutoka kwa Kaba, fi kaulihi, kutokana na kauli ya Mwenyezi Mungu, wafadainahu bidhabihi adhimi, na tukamfidia ama tukamkomboa kwa dhabihu tukufu ama kubwa adhimu, na tukamkomboa kwa dhabihu tukufu. Kulingana na hiyo Kaba amesema, qala, anasema mina abnihi, kutoka kwa mtoto wake Ishaka, yani aliyekusudiwa hapo ni Ishaka. Kwa hiyo bado inashadidi ama inakuwa na nguvu, imetiliwa nguvu zaidi kauli ya kusema kwamba aliyekusudiwa kuchinjwa hapo alikuwa ni Isaka. Anaendelea nyingine nayo, hii ni hadithi ya Abu Huraira tena kutoka kwa Kabu, anasema inna aladhi amira bidhabihihi, yule ambaye Ibrahimu anasema inna aladhi amira bidhabihihi Ibrahimu, yule ambaye aliamurishwa Ibrahimu kumchinja min abnaihi, kutokana na watoto wake, kutokana na mtoto wake ni Isaka. Kwa hiyo bado wanachuoni hawa wanasema Ni Isaka. Lakini jambo la msingi analotuambia hapa mwanachuoni Kaabu na wengine ni kwamba ni kutokana na kauli hapa Imam Tabari amesema kauli hizi tunazipima kwa muktadha ama kwa mujibu wa Qur'ani. Hayo mapokezi mawili, kusema mmoja ni wanaosema ni Isaka na wale wanaosema ni Ishmaeli ama Ismaili, tutapima kulingana na Qur'ani ama vitabu vya Mwenyezi Mungu. Sasa tupime kulingana na Qur'ani. Ni Ishmaeli ama ni Isaka? Dalili ya kwanza kutoka katika Qur'ani ama na vitabu vitakatifu vingine tutatumia Biblia ni kwamba mtoto aliyekusudiwa kuchinjwa kwanza ama aliyekusudiwa kutolewa dhabihu ni yule aliyebashiriwa na Mwenyezi Mungu kwa aya ifuatayo. As-Safati sura ya 37 aya ya 103. Sura ya 37 aya 107, samaha. Anasema basi tukambashiria mwana aliye mpore. Huyu mtoto aliyekusudiwa kutolewa dhabihu ni sharti awe aliyebashiriwa na Mwenyezi Mungu. Sasa basi, kati ya Ishmaeli na Isaka ni nani aliyebashiriwa? Ni nani ambaye Mwenyezi Mungu alimbashiri? Turudi katika vitabu vitakatifu tuangalie mazazi ama kuzaliwa kwa watoto hao. Kitabu cha Mwanzo, kwa sababu kwa mujibu wa Qurani haijaelezwa sana kuhusiana na Ishmaeli, lakini habari zake kwa upana zaidi tunazipata katika Biblia. Kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 16 aya ya kwanza hadi ya pili, neno la Mungu linasema, basi Sara mkewe Abrahamu hakumzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi Misri, jina lake Hajiri. Naendelea. Sarai akamwambia Abrahamu, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae, mwingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwa yeye. Abrahamu akaisikiliza sauti ya Sara. Hapa ni kwamba Ibrahimu na Sara walikuwa wamekaa muda mrefu bila kupata mtoto. Hivyo ikafika mahara Sara akaanza kupendekeza kwamba kwa vile sasa mimi Bwana amefunga tumbo langu, maana yake kwamba ni tasa, basi ili tupate mtoto mwingilie mjakazi wangu Hajiri, ili na labda tupate mtoto kwa huyo. Na ilikuwa kawaida katika tamaduni za Mashariki ya Kati enzi hizo, mtu ama mama akiwa hawezi kupata mtoto na ana mjakazi, basi ilibidi apate mtoto kupitia kwa mjakazi. Kwa hiyo kumbe Ishmaeli anapatikana kulingana na mapendekezo ya Sara ili apate mtoto. Haikuwa mpango wa Mungu kwamba Ibrahimu atapata mtoto kupitia kwamba ahadi ya Mungu ingepitia Ibrahimu kama ambavyo maandiko tutayaona hapo baadaye kupitia Ishmaeli. Kwa hiyo Ishmaeli alipatikana kwa mapendekezo, kwa mpango, kikao kilichokaa baina ya watu hawa wawili, Ibrahimu na mkeo. Sasa sikiliza. Kwa hiyo Ishmaeli alipatikana kwa pendekezo la Sara. Tuendelee. Je, vipi kuhusiana na Isaka? Mungu akamwambia Ibrahimu, Sarai mkeo hutamwita jina lake Sara, kwa kuwa jina lake litakuwa sorry, ngoja nirudie. Mungu akamwambia Ibrahimu, Sarai mkeo hutamwita jina lake Sarai, kwa kuwa jina lake litakuwa Sara. Nami nitambariki na tena nitakupa mwana kwake. Naam, nitambariki naye atakuwa mama wa mataifa, na wafalme wa kabila za watu watatoka kwake. Ibrahimu. Kwa hiyo kwa maana hiyo tunachoona hapa ni kwamba Kumbe Mungu anamwambia Ibrahimu kwamba utapata mtoto kupitia Sara. Sara anakuja kumbashiria. Katika Qur'ani tumeambiwa Sura As-Safati 37 aya 107 kwamba Mungu alimbashiria kwamba na tukambashiria mwana. Kwa hiyo mwana aliyebashiriwa na anayekusudiwa hapa ni huyu Isaka ambaye Mungu alikuja kumbashiria Ibrahimu. Hakuja kumbashiria Isaka. Tuendelee. Biblia inasema Ibrahimu akamwambia Mungu, lau kwamba Ishmaeli angeishi mbele zako. Kumbe Ishmaeli mpaka inatolewa hiyo ahadi ya mtoto tayari kwa ameshazaliwa. Lau kwamba angeishi mbele zako. Mungu akasema, sivyo, lakini Sara mkeo atakuzalia mwana wa kiume, nawe utamwita jina lake Isaka. Sawa sawa na kauli ya Qur'ani iliyosema kwamba Mungu angembashiria mwana. Sasa na je, Qur'ani pia inakubali kwamba Mungu alimbashiria Ibrahimu mwana aitwaye Isaka? Sura hiyo hiyo Asafati sura ya 37 aya 112 inasema, na tukambashiria kuzaliwa Isaka, naye ni nabii miongoni mwa watu wema, na tukambashiria kuzaliwa Isaka. Kwa hiyo kumbe Isaka ndio yule aliyebashiriwa. Biblia inasema na tukambashiria, Qur'an inasema na tukambashiria mwana. Kumbe mwana mwenyewe aliyebashiriwa ni Isaka. Kwa hiyo basi hapa sasa kwa habari hiyo ya dhabihu tukufu, aliyekombolewa kwa dhabihu tukufu bila shaka ni si mwingine isipokuwa Isaka. Sasa baada ya kuthibitisha hivyo, tunaangalia sasa kisa cha Ibrahimu na Isaka tunapoelekea mwisho wa sehemu ya kwanza. Katika sura hiyo hiyo ya Safati sura 37 aya 102 hadi 107 inasema, basi alipofikia makamo ya kwenda na kurudi, yani yule mtoto sasa, pamoja naye alimwambia, ewe mwanangu, hakika mimi nimeona usingizini kuwa ninakuchinja, basi angalia wewe waonaje? Akasema yule mtoto, ewe baba yangu, tenda unavyoamrishwa, utanikuta mimi inshallah katika wao wanaosubiri. Basi wote wawili walipojisalimisha na kumaliza na akamlaza juu ya kipaji, tukamwita, Ibrahimu, umekwisha timiza ndoto. Basi tukamtolea fidia kwa dhabihu tukufu. Isaka akatolewa dhabihu tukufu badala ya kuchinjwa. Ibrahimu akapewa dhabihu. Ni dhabihu gani tukufu hiyo iliyokuja? Mwanzo 22:17 hadi 14, 13 hadi 14. Sema, Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahimu akaenda akamtoa huyo kondoo awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe Ibrahimu. Akapaita mahali pale Yehova Yire, kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana itapatikana, katika mlima wa Bwana itapatikana. Kumbe Ibrahimu alipokuwa anatazama, alipotaka kumchinja, malaika akamzuia, umsimchinje mwana wako Ibrahimu, tazama mwana kondoo wa Mungu. Akaenda kumchukua kondoo yule, akamtoa awe dhabihu ya kuteketezwa badala ya Isaka mwanawe. Lakini mahala pale katika mlima ule ukaitwa Yehova Yire, katika mlima wa Bwana itapatikana. Hoja ya msingi, je, ni nini hiyo iliyopatikana? Na ni mlima gani huo wa Bwana? Je, mambo haya yalikuwa yanahusu nini? Mungu alikuwa na kusudi gani katika jambo hili? Fatana nasi kesho inshallahu taala. Bwana akubariki sana katika jina la Yesu, amina. Wale ambao mko pamoja nasi mahali hapa, basi mnaweza kusimama ili Jikabidhi mikononi mwa Bwana aendelee kutufunulia zaidi mambo haya tunapoendelea kujifunza. Baba wa mbinguni, Mungu wa rehema, Mungu wa milele, asante kwa wakati mwingine huu unaendelea kutufundisha kwamba upo wakati Bwana unaleta kikomboleo kwa watu wako. Isaka ukamkomboa kwa kikomboleo, hakufa, badala yake mnyama akafa badala yake. Asante kwa fundisho lililo mbele yetu juu ya jambo hili kubwa sana na la muhimu katika maisha yetu ya kiroho. Endelea kutufunulia na tuandae kwa mafundisho mengine zaidi katika jina la Yesu, amina.